Wewe wifi. Vipi? Eh? Wewe wifi. Wifi. Una nini? Wifi. Baba Ifti. Baba Ifti. Baba Ifti.
Rebeka mke wangu.
Njoo.
Vipi?
Sijui.
Ashura. Nini? Ha? Nini? Ashura. Nini?
Mwambie. Mwambie sasa.
Mama.
Mwambie. Mimi nimemtimua huyu na mizigo yake. Yaani mtu siku tatu tu kwenye ndoa unaachika.
Ha?
Haya si mambo ya aibu jamani. Unalia kitu gani? Umeshatutia aibu tayari.
Ashura. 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 Sasa kinachomliza nini?
Alilia kitu gani na alichokitaka akakipata?
Sasa usubiri labda umpigie wewe mwenzake.
Ashura. Ashura.
Ashura mwanangu.
Mpigie basi mwenzake umwambie.
Mama, je, umejaribu kuongea na huyo mume wake?
Mimi sijaongea, alipofika tu kunieleza masuala hayo, mimi nikamtimua moja kwa moja. Mimi siwezi kukaa na upuuzi kama huo.
Basi mama, labda mngetafuta ufumbuzi, labda kumpigia mwenzake mkamuuliza kuna tatizo gani.
Ashura. Yaani wewe usinilie hapo, usiniletee uchuro. Sawa? Hapa nyumbani kwangu usiniletee uchuro. Uchuro kwako kule nyumbani kwako. Unaletea ujinga hapo. Yaani hata mwezi hujamaliza. Letea uchuro tu ndani kwangu hapa. Sitaki. Shemeji. Naam. Hapana, usipaniki. Napozungumza mimi ndo nimekupigia simu shemeji. Naam. Tatizo ni nini? Eh? Unasema kweli au unamsingizia tu? Achore tatu kwenye kifua chake. Alafu unaniambia mimi achore tatu kwenye. Halo. Shemeji. Hata kama kakosea yeye sio mpaka unitukane na mimi matusi. Nimwangalie kwenye kifua mdogo wangu mimi. Hiyo tatu ya namna gani? Shemeji. Hizo ni ina tu kachora. Hata shemeji, naomba mimi na wewe kama inawezekana njoo mara moja mimi na wewe tuzungumze. Samahani, niko chini ya miguu yako. Samahani shemeji yangu, kama inawezekana njoo mara moja. Sawa. Mimi niko chini ya miguu yako. Kama unaniheshimu na kuheshimu naomba uje. Kama inawezekana lakini. Basi sawa. Mimi nakuomba tuliza munkari, njoo.
Vipi?
Kataki. Wewe Ashura, kwani unaona matatizo gani wewe? Eh? Una matatizo wewe? Angekuwa una matatizo ungekuleta hapa. Wewe. Hivi wewe, kwani wewe unatafuta nini mimi? Kwa nini wewe kila siku wewe tu? Hivi wewe acha nimvute, niacheni nimvute.
Bwana, mwache.
Hata sameshindwa kwa mume wake. Hata mimi narudi namfundisha adabu.
Mwache sasa.
Mwache.
Sasa unataka kwenda kumuua? Eh?
Hata nimuue.
Sasa ukimuua unapata nini?
Wewe kila siku yeye tu Ashura, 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 Ashura. Ashura nani humo? Ashura amekuwa nani humo ndani? Na nyie mnatetea ujinga.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama
Mashallah, alhamdulillah. Nimefurahi mke wangu. Na kwa kupitia kusoma kwako Qur'ani hiyo, inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kuzidisha riziki hapa nyumbani kwetu mke wangu.
Na nimefurahi pia. Amina ya Rabbil alamin.
Naam, na kingine niseme mke wangu, mimi wallahi nafurahi sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mke mwema. Ili namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Tuseme alhamdulillah.
Na alhamdulillah rabbil alamin. Na najihisi sasa hivi mtu mwenye amani, nimesahau mengi, nyoyo yangu imefurahi kupitia wewe. Namshukuru tena Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, na mimi pia nimepata mume bora anayejua nini maana ya mke na anamheshimu.
Na maongezi na wewe kidogo ya muhimu sana.
Na ndio maana tuko hapa.
Lakini kabla sijazungumza, naomba uniwie radhi kwa hiki ambacho nataka kukueleza, kwa sababu labda kinaweza kukuumiza au unaweza ukachukulia kwa ugumu zaidi. Tafadhali naomba uniwie radhi kabla sijazungumza. Nimeghairi kuolewa na wewe.
Unasema?
Ndio. Mimi na wewe hatuwezi kuoana.
Hapana Ashura. Maneno yako yameumiza sana moyo wangu. Ashura, nimekosea kitu gani mpaka uchukue maamuzi kama hayo? Eh? Na kama lipo nilokosea, ni jambo gani hilo ambalo nashindwa kusameheka?
Hakuna tatizo.
Sasa kama hamna tatizo, kwa nini iwe hivyo? Eh?
Amiri, usifanye hivyo, usilie. Eh? Unajua mimi na wewe sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye tu ndo anajua vile anapanga na kupangua. Sasa mimi na wewe tulipanga tutaoana ndio, lakini Mwenyezi Mungu hajapenda, hatuwezi kuforce.
Ashura, hapana. Vitu vingine usimsingizie Mwenyezi Mungu. Eh? Vitu vingine mimi na wewe. Kwa nini uzungumze vitu kama hivi? Niliamini unakuja hapa tunafurahi Ashura. Unakuja kuumiza moyo wangu, eh? Ashura, nimekosea kitu gani? Mambo yote ambayo tumefanya wewe. Ashura, kumbuka tulipotoka. Ashura, mimi umenitoa wapi? Leo inawezekana vipi unaniacha njiani? Eh? Yote tulipanga. Nikiwa naamini miezi michache ijayo tunaenda kuwa mke na mume. Leo unaniacha Ashura.
Angebadilika tu. Kwani angeshinda vipi kumbadilisha Mwenyezi Mungu? Ashura, mimi nitafanyaje? Angalia, mimi nitafanyaje?
Leo sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nyamaza kwanza basi. Naomba unyamaze kwanza. Nyamaza kulia basi. Unatumia muda mrefu kulia, naomba unyamaze.
Ashura, niahidi. Kama unataka mimi niolewe na Amiri, basi endelea na yule mtu. Ikiwezekana kuoa wewe mdogo Habari yako?
Salama tu mama. Mama, ujio wangu leo
Aha.
kuhusu yule mwanamke ambaye tumeoa ndani ya siku mbili tatu hizi.
Mwanamke huyu uliomoa hivi siku mbili tatu.
Mimi naona sio mwanamke kwangu mimi na hafai kwa sababu
Kwa nini tena mwanamke kipusa kama yule awe na tatizo lipi?
yaani
Mna hila wewe, Waislamu nyinyi mna hila.
sio ila pamoja ndio.
Unajua mimi nasemaga Waislamu mna hila saa nyingine.
Sasa nisikilize.
Sasa hila gani?
Yule mwanamke ndio ana maadili yote.
Mama, habari ya kazi?
Salama tu, hali yako?
Salama. Maembe shilingi ngapi?
Embe shilingi 200 200, machungwa 300, nyanya 500.
Naomba embe tano za 1000.
Embe tano eh?
Eh.
Haya baba.
Asante, chukua hela yako.
Haya, asante.
Asante.
Haya, karibu.
Asante.
Haya, karibu tena.
Haya.
Ehe, naendeleza habari zako. Kitu gani cha ajabu kilichokushangaza mno wewe? Muoaji wa siku mbili tatu afu niambie maneno kama hayo, mbona siyaelewi?
Kwa nini mama, unajua siku tano wewe unafahamu kila kitu. Kwa nini usingeneleza mapema?
Ha? Nini tatizo? Nieleze moja kwa moja bwana, usizunguke.
Tatizo kubwa. Sawa. In short kwamba tatizo kubwa
Maana najua namna mnakwaga na hila nyinyi.
yule. Nisikilize sasa.
Nakusikiliza, maana naona vitu vya ajabu unavyoniambia.
Nimemkuta na tattoo.
Tu sipiko za harusi zile unachora weusi weusi ule.
Sijui mimi nimemkuta na tattoo, alafu sasa isitoshe. Tattoo ameandika I love Ajidi.
Ajidi.
I love Ajidi. Nimemwacha.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu, hali zenu?
Salama.
Mwajionaje hali?
Salama. Samahani, naomba nyanya 2,000.
Nyanya za bei gani dadangu? Za 2000. Leo ndo bahati ya kwanza kupata mtu wa 2000. Na nini kingine?
Vitunguu.
Vitunguu, ndimdimu, hoho, karoti.
Alafu naomba hoho. No, karoti.
Karoti utaki, tangawizi baba, kulainisha koo mzee, pilipili.
Hapana. Naomba na madafu.
Basi hata chungwa. Mangapi machungwa?
Shughulikie na wewe.
Uko na Hajidi? Jamani, Hajidi hali yako. Lakini ni shida kuja kuambia.
Sasa sawa.
Kutoka na nyinyi. Subiri nikwambie. Nyinyi hamtaki ushauri na watu. Mnataka nyumbani kwenu wengi watu wa dini, wanayejua dini.
Mama sikiliza. Wewe ni mama yetu.
Hamtaki urafiki na watu wengine wasiojua dini. Ningekuja nikasema mimi nikasutwa mimi msikitini nataka.
Muongeaji sana, nakwambia hivi mimi nataka nijue huyo Ajidi.
Subiri, ipo siku utamjua. Tena utamjua vizuri sana ipo siku.
Halo? Salamu alaikum. Ndiyo, nipo nyumbani. Hapana, leo kwa kweli ndugu yangu mnisamehe, siwezi nikatoka. Nina ugeni mzito sana hapa nyumbani kwangu. Nyinyi endeleeni, endeleeni basi, endeleeni. Haya. Asante. Allahu Mungu wangu.
Lakini mzee wangu, kama ulikuwa na uzuri ungeenda tu.
Hapana. Siwezi kuvunja heshima zenu. Nitembelea tena mimi nitoke.
Mzee.
Najua kwenu lakini
Sawa sawa. Basi mzee wangu, lakini hata hivyo mimi nashukuru sana kwa kuweza kutukarimu. Kikubwa kilikuwa ni kuja tu kukutembelea na kukujulia hali mzee wangu. Lakini baada ya kuyasema hayo, sawa.
Baba, mama yuko wapi?
ushaanza. Mama yako yuko msikitini kulewa na vikao vyao vya jumuiya ya wanawake wa Kiislamu.
Vikoba?
Wana umoja wao pale msikitini pale, wanawake kama wanawake. Wana safari ya kwenda Morogoro, wana shura. Sasa yeye kwa sababu ni mmoja wapo ndio yupo huko. Safari hiyo hivyo hawezi akakosa.
Mashallah.
Allahu Akbar.
Sawa sawa. Lakini pia mzee wangu mimi nilikuwa naomba uzuru. Nilikuwa naomba uzuru nitoke kwa maana nina ahadi ya kuonana na mtu majira ya saa 8 hivi mjini. Sasa itakuwa si vyema nikaendelea kuchelewa. Hivyo nilikuwa naomba ruksa yako mzee wangu mimi niweze kwenda.
Aha. Sawa sawa. Basi hilo halina shida kwa sababu kila jambo lina umuhimu wake.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru, ila hapa kwako usiku mchana ushakuwa mwanangu tena rasmi.
Nashukuru sana.
Huyo wa mwenzangu wa huko ulikotoka wewe.
Sawa.
Basi mimi nashukuru sana mzee wangu. Tukijaliwa jioni.
Inshallah.
Haya.
Alhamdulillah.
Haya sawa.
Usichelewe huko.
Ah, sawa basi. Haya mzee wangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Utakapokuja jioni mama yako ukimkuta sawa.
Haya basi.
Mama, baba ndio huyo umepata.
Nashukuru.
Uendelee kunilindia heshima yangu kama ninavyokufahamu. Nimekulea, umeleleka. Ndio maana ukapata mwenzio. Sitaki unitie aibu.
Usijali baba.
Endelea kudumisha heshima na hadhi ambazo sisi tumekulea. Sawa eh? Nashukuru sana. Kwa hivyo mwanangu, mimi sipendi shida. Na kwani inatokea